Hiyo unapokuja mkataba mwingine mkubwa kama huu, lazima hofu iwepo, Mheshimiwa Spika. Lakini Watanzania leo tunapotaka kupitisha ile azimio, Mheshimiwa Spika, wanayo historia na kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 aliyoizungumza. Leo tulikuwa na haki ya kuambia Watanzania alichokizungumza hayati Dr. John Pombe Magufuli kina utofauti gani na hiki ambacho leo tunakwenda kukiingia. Lazima watu wajue, Mheshimiwa Spika, wana kitu gani leo tunapokwenda kupitisha kitu kama hiki.
Mheshimiwa Aida, mimi nakusikiliza ili hofu ile ya Watanzania natamani, kwa sababu mwishoni kanuni zetu ile ya 111 inatupa nafasi kama bunge kupitisha, naruhusiwa vyote vitatu. Navyotaka mimi nielewe hofu yako ili na Watanzania tukitoka hapa tuwe tumeelewana. Ukiweka kwa jumla, mimi nina nafasi ya kufafanua hofu yako, ya kwao naweza nisipate nafasi. Lakini na wewe ukiweka jumla, basi nitakuacha na wewe utatoka hapa ndani ukiwa na hofu, na wakati kura utapiga wewe hapa ndani. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, labda niseme tu kwanza, haya mazingira tunapoyaweka hapa, Mheshimiwa Spika, hao ambao wanatamani kuelewa ni Watanzania. Maamuzi yanayokwenda kufanyika yanafanyika kwa niaba ya Watanzania. Na ndio maana nasema ili jambo lihitaji mjadala mpana sana kwa maslahi ya taifa, mpana sana, ili watu ambao wanaweza kutoa ushauri wao, watu ambao wanatakiwa kuondolewa hofu zao waondolewe. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata kwenye wadau, tukiwa tu kwenye kamati, namna ambavyo hili tangazo lilitolewa la wadau tuliowapata ni wachache sana, kiasi kwamba mkataba. Lakini kama bunge ni wajibu wetu kuisimamia serikali na kuikosoa serikali. Ndio maana yale maeneo ambayo tunaona kwetu bado yana hofu, ambao bado yana changamoto, lazima tuyaseme. Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Aida Kenani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika, si utaratibu wa mimi kusimama, lakini nataka nimsaidie tu Mheshimiwa Aida. Hicho hofu alikuwa nayo kwenye kifungu hicho Article 23(4) alitakiwa akisome mpaka mwisho. Anakisoma maeneo yale ambayo anaona ni magumu, lakini akija mpaka mwisho kinaeleza vizuri tu, notwithstanding the foregoing, any dispute between the state parties in respect of such circumstances shall be dealt with accordance with the requirement of Article 20 of this agreement. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, kifungu hichi kina lolote litamalizwa na Article 20. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Kenani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena na taarifa zinazoendelea, na kwa sababu kiongozi wangu pia namheshimu sana, nimepokea taarifa yako. Lakini nataka kusema Mheshimiwa Spika, kama umesema sheria zitakazotumika kusuluhisha migogoro ni za Tanzania, kwa nini tunakwenda kusuluhisha South Africa? Hayo ndio maeneo ambayo Watanzania wa kawaida wanajiuliza mambo kama hayo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa zimeshaisha tatu. Taarifa kwake. Kwa hiyo saizi mimi ndo naruhusiwa kuongea naye. Mheshimiwa Aida, wacha nikufafanulie kwenye hilo eneo. Ni hivi, huu mkataba kwa sababu ni kati ya nchi duniani huko, ama sheria zipi huko duniani mtazitumia. Kwa hiyo hofu hiyo ni kuondoe kwa namna hiyo, kwa sababu huu mkataba huu ndio unaozungumzia mtaenda Afrika Kusini. Ile mikataba mingine ile humu nako kumeshatajwa kwamba tutatumia sheria zetu, wala hatutoki popote. Hata kama tutaenda huko tutatumia zetu. Nimeona nikufafanulia hapo, si umesema una hofu. Kwa hiyo na mimi nataka nikutoe kabisa hofu yako. Hata kama utapiga hapana ni haki yako, lakini hofu iwe imekuondoka.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, na niendelee kusema kwamba kwa sababu ni haki yetu kusema, kushauri, maamuzi najua tutafanya kwa wingi, mtaamua, lakini lazima tutaelekeza kwenye yale maeneo ambayo tunaona kwetu yana changamoto. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa kutoa maoni kama Mtanzania, kwa kuonyesha kwamba mambo haya lazima mbele tuangalie, kuna mambo yanaweza kutokea. Ni haki yake kama Mtanzania, kama kiongozi wa chama. Na sisi tunasema tusipotoshe kama wanavyosema huko nje wanapotosha wa Tanganyika na Zanzibar.
30. Sekunde 30 malizia.
Tusipotoshe mambo hayo, Mheshimiwa Spika.
Wote wana clip walisikia, wasipotoshe kwa makusudi. Yule ni kiongozi wa chama, anastahili heshima yake kama anavyoheshimu viongozi wengine, na sio lugha zinazotumika humu ndani.
Hebu ngoja ngoja jamani, mimi namlinda mchangiaji. Mheshimiwa Aida hawa wamepotosha. Wewe unaujua ukweli. Hebu sema alichosema ili na wewe kiingie kwenye rekodi kwamba ndicho alichokisema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Alichozungumzia kwamba kwenye maamuzi haya, kwenye mkataba huu, ni vizuri kuchukua tahadhari. Ni vizuri kuchukua tahadhari. Na tahadhari ni jambo la kawaida. Kabla hujafanya maamuzi lazima uchukue tahadhari.
Mheshimiwa Aida, ngoja ngoja. Waheshimiwa bunge, mimi namlinda. Mheshimiwa Aida, mchango uliokuwa nasema watu wamepotosha wabunge wengine ni kuhusu hoja ya Mheshimiwa Rais kutoka Zanzibar na Mheshimiwa Waziri kutoka Zanzibar. Pale wewe umemsikia nini akisema Mheshimiwa Mbowe? Rekebisha hiyo kwa sababu umesema wamepotosha. Sasa mimi nataka kuelewa kutoka kwako, wewe ulivyomsikia kasemaje hoja hiyo ili taarifa zetu za bunge zikae sawa.
Mheshimiwa Spika alisema inaweza kuleta hisia, na clip hapa ninayo.
Basi wako sahihi. Amesema yeye kwamba amesema zinaweza kuleta hisia.
Hapana, hapana, hapana
Maana yake amesema inaweza kuleta hisia. Hisia zinaweza kuwa zake au za watu wengine. Kwa hivyo yeye ndo kazisema. Kwa hivyo wako sahihi, hawajapotosha alichokisema.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, jambo hili likienda hivyo, jambo hili likienda hivyo si sawa.
Mheshimiwa Aida, ujue unaposisitiza nitakwambia ufungue kwenye simu tumsikie alichosema.
Niko tayari kufungua.
Fungua. Fungua. Waheshimiwa wabunge,